Nilidhani umehairisha.
Kila kitu kina muda wake. Tunaweza tukaenda.
Samahani Profesa, nimefanya jambo bila idhini yako. Naomba huyu binti ufatane naye kwa sababu hapa kijijini sio sehemu salama. Naye nimeshamtoa uchawi.
Hata hivyo huyo binti namfahamu pia. Sio mbaya. Tunaweza tukaongozana naye.
Ubaki salama baba.
Asante.
Sofia, ni wewe kweli au unaota?
Ni yeye wala wote.
Kivuli kinatanda,
Mke wangu. Ah!
giza linatafuta mioyo ya wanyonge,
Yaani sijui hata nikushukuru vipi Profesa yani kwa kuniletea mke wangu.
Anayepaswa kushukuriwa ni Mungu pekee. Siku ya leo nimefurahi sana kuwaona tena mkifurahi kwa pamoja.
Yaani kwa fulani nilikuona Profesa. Sijui hata nikulipe nini yani.
Sijafanya haya yote kwa ajili ya malipo. Nimefanya haya yote kwa sababu kwenye mioyo yenu nimeona kuna upendo wa dhati.
wengine wanaanguka. Hey. Anapigana na usiku mkali.
Na huyu binti ni nani?
Kuhusu huyu binti, mkeo atakwambia kila kitu. Niwatakie muwe na siku njema.
Wewe ndiye mkombozi wa giza, unasimama mbele ya wachawi na maovu yote, unalinda walio dhaifu, unaangaza njia zao. Wewe ni mwanga wa matumaini ya uhai.
Twende ndani.
Profesor, nguvu zako zinatisha giza. Umebeba moyo wa shujaa, na kila uchawi unaokuja mbele yako unayeyuka kama moshi. Oh. Wachawi wanapanga usiku, lakini wanatetemeka waki.
Mke wangu,
Abe.
pole kwa kila kitu,
Asante.
lakini pia asante kwa kunipenda. Unajua, laiti angekuwa mwanamke mwingine, nadhani mpaka sasa hivi angekuwa kashaolewa na mwanaume mwingine.
Usijali mume wangu kuhusu hilo. Lakini tunafanyaje kuhusu mama? Maana tayari kashakuwa chizi.
Mama uchafu wake ndio ulomponza, na sitaki kusikia chochote kile kuhusu mama. Nafikiri sasa hivi mke wangu, tujiandae twende mjini tukaanze maisha mapya.
Na mama je, atabaki huku mwenyewe?
Uchizi wa mama haunihusu kitu chochote, na yote alomfikia nadhani ni kwa sababu ya mabaya ambayo alikuwa anayafanya. Siwezi kumsamehe, na nimeamua kwa sasa hivi sitaki kuwa na mama katika maisha yangu.
Hana umuhimu wowote ule. Mke wangu, kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nimejifunza katika hili. Naamini kwamba wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Mama Kabichi! Wewe mama wewe! Sikuogopi. Hata uje kichwa chini miguu juu, mimi sikuogopi. Hivi mama, wewe ni mama wa aina gani? Eh? Yaani ukaniloge mimi nikosane na mpenzi wangu kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Kwa upuzi wako tu wa kishirikina wa kichawi. Hivi mama, mbona una roho mbaya hivyo wewe? Ah! Yaani mimi na bahati mbaya kabisa yani kuzaliwa na mama kama huyu. Yaani wamama wengine hawakuwepo, mimi nikazaliwa na huyu. Ah!
Na wewe mtoto wa aina gani? Nisikilize mimi. Tena unisikilize kwa makini. Na kingine, hapa ni nyumbani kwangu. Naweza nikakuua na hakuna mtu yeyote wa kuleta mdomo mdomo hapa, sababu mimi ndio mama yako. Tena mimi ndio niliyekuzaa wewe, na umekaa tumboni mwangu miezi 9 ukulipa hata senti 5. Na maanisha kodi ya tumbo ukulipa wewe mbwa. Alafu leo unajifanya shujaa, ngoma nagwa, unakuja na upanga eh? Na kunipayukia payukia sauti. Wewe kunipazia sauti mimi wewe? Una kichaa nini wewe?
Kufa. Mimi siogopi kufa. Na sijawahi kuogopa kuuliwa na wewe. Eti mama. Mimi naweza kuwa na mama kama wewe? Tena kuanzia leo wewe sio mama yangu. Mama Kabichi, sahau kabisa kuhusu uende. Ishi maisha yako na mimi nitaendelea kuishi maisha yangu. Yaani ingekuwa mtoto ana haki na kibali cha kumpa mama yake laana, mimi wewe nakupa laana. Ufe kifo, ufe kifo kibaya. Kufa wewe. Mwisho ubaya ni aibu. Utaaibika wewe, utaaibika wewe. Kufa!
Gizani. Te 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 te. Bibile. Oh. Sasa kama mimi sio mama yake na mimi sio mwanangu, ninahakikisha lazima ufe na wewe. Huwezi kuishi katika hii dunia. Sasa subiri nikamalizane na huyo mjinga mwenzio, kisha nitakurudia. Mimi ndio mama Kabichi bwana. Kwanza sipashagi, utakula yamechacha.
Mimi sina shida. Huyu tutakaa naye hapa mpaka atakapoamua yeye mwenyewe kuondoka.
Asante sana mume wangu kwa kunielewa. Lakini pia nilikuwa nataka tukimaliza kula hapa unipeleke shamba kidogo nikaangalie mazao, maana nimepamisi. Pia nataka nimtembeze Rukaiya hapa kijijini ili azoezoe kidogo mazingira.
Ah, sawa. Nitakupeleka shamba ili ukaone jinsi nilivyolima. Kwa sababu profesa aliniambia kwamba mimi nilime tu, Wewe utarudi. Lakini sikuwa na imani kabisa yani. Nikajua tu labda ananitia moyo. Lakini hapa ninapokuona hapa hivi, naamini kweli profesa anatimiza ahadi zake na maneno yake kweli.
Bila msaada wake tusingefika hapa.
Kweli.
Ametusaidia sana.
Mama kula, usiogope, wewe kula tu hapa kwako.
Oh, naona kijiji kimewaka moto sasa. Kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Na niliwaambia wote mlokula nyama ya mke wangu lazima mtakufa na mtamfuata kaburini.
Wewe kama hauna cha kuzungumza cha maana, basi naomba uendelee na safari yako. Sasa usijione umejitoa katika uchawi ukafikiria mimi siwezi kukugusa. Hey, Maganga, unajidanganya. Naweza kukugusa na kuila hiyo nyama yako vizuri sana, tena nikiwa nimekunja nne na sifuri nimeikalia. Mpuzi wewe.
Sasa mama yangu, umezoea kula nyama za watu eh? Sio kila nyama inaliwa. Kuna zingine nyama za kurusungu. Unaijua nyama ya kurusungu wewe? Nitakwambia siku nyingine. Sasa iko hivi. Kabla hujataka kula nyama yangu, kuna vitu nataka nikupashe upashike. Sofia yuko hai. Amerudi. Hivi tunavyoongea mimi na wewe, yupo kwa Zumba. Na amejaa tele kama pishi la udaga. Umeshtuka eh? Bado sijamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu. Alafu Bishunta, mchawi mwenzio, mama mnene kama mtungi wa gesi, mwenye mashavu kama anapuliza moto, kawa chizi. Yaani unavyoumia, yani kama sio wewe unayekula nyama za watu mamangu. Amekuwa chizi Bishunta na anaongea siri zenu zote. Kijiji chote hichi sasa hivi kimeshajua nyewe wachawi. Mnakula nyama za watu, nani mmemuua na mmefanya kitu gani hapa kijiji hiki kibaya? Bishunta kawataja nyinyi nyote. Si tumeelewana?
Maganga, Vinanga kafufuka na Sofia yuko hai. Hivi hizi habari ni za kweli au mabaki mabaki ya pombe tu kichwani mwako ndio yanakusumbua eh?
Mabaki ya pombe vizuri. Sasa kama hauamini, nenda kajionee mwenyewe. Hapo unaponiona nilikuwa na mpango wa kwenda Kahama nyumbani kwetu kwa wanangu kule kina Obi Keki, kina Mkolosai, kina Frenki Mkushi. Niende kule nikatulie nipunguze mawazo. Lakini nimegaili, nataka nione mwisho wako. Mchawi mkubwa wewe. Na wanasemaga wahenga, mwisho wa ubaya aibu.
Sofia.
Unajua watu wanakuogopa kwa sababu unajua wewe tayari umeshakufa. Muda si mrefu watazoea tu.
Siku Kalunde kabisa wewe, siku utakuja kwangu hapa pole pole. Ipo siku hiyo kweli eh? Wewe kila siku hai hai hai, utafikiri mbwa wa kanisani. Maana yake nini? Hebu tulia bwana, acha kupayuka payuka. Kuna nini kwani?
Sofia. Sofia hajafa. Sofia yupo, nimemwona kwa macho yangu mawili. Nimemshuhudia mimi mwenyewe.
Unasema kweli? Sasa nenda kawape wenzako taarifa kwamba leo tuna kikao, na najua kabisa haya yote yapo chini ya profesa. Sasa ni wakati wa kuingia vitani, yaani makombora tuliokuwa nayo lazima tuyatoe.
Sasa kama unavyojua Kianga ameshakufa. Wanachama wengine wamejitoa kwenye chama, wanaogopa hii vita. Haya naye huyo kwa mwanao Bishunta, Kajoli na Shorukani, muda wote anabebika, muda wote anapenzika. Sasa hapa naenda kumuita nani atakayekubali kuja hapa? Mimi na mkuu hapa, labda utafute mbinu nyingine.
Nenda kamuite mwenzio.
Sidhani kama atakubali kuja, kwa ninavyomjua yule na lile haba lake haba nilemea. Sijui.
Nenda! Usemeaje moyo wa watu? Wewe una uwezo wa kusema nafsi ya mtu? Mpuzi wewe.
Majengo, hivi yule Kai yuko wapi? Toka jana alipotoka nyumbani mpaka saizi hajarudi. Na amekuja na mwanao Sofia hapa. Hebu niambie yuko wapi?
Unataka kumbaka tena? Sasa kwa taarifa yako, huyo mtu unaomuulizia hapa hayupo. Ameshaondoka na hautamuona kamwe.
Nisikilize Majengo. Unaweza ukahisi unavaa, kumbe ndio unavua hivyo. Na usithubutu kabisa kumuua mbwa anayekung'ata mkononi kwa kutumia panga. Madhara yake yanaweza yakawa makubwa kabisa.
Unene wa mbuyu hauchongwi stuli. Wewe unasemaje?
Eh?